Kabisa. Kwa msingi ni kwamba duara hilo namba 1 ninalolalamikia nimelianza mwaka 2010 na mpaka tulivyosimamishwa mwaka jana na wanachama wenzangu. Tuna wanachama zaidi ya 18 na tumetumia gharama ndefu sana, ni mahela mengi, mamilioni. Cha kushangaza ni kwamba sisi ambao ndio sisi tuliosababisha wakatambua kwamba dhahabu inapatikana kwenye mlima huo, maana sisi namba 1, sisi ndio tuliogundua kwamba dhahabu inapatikana kwenye mlima huo, na tukashirikiana nao kwa uzuri, lakini baadaye leo wametutenga kwa sababu sisi kwenye maduara yetu hao viongozi ambao ni wa Bismarck walikuwa hawana ufadhili kwenye maduara yetu. Lakini humo humo kuna maduara mawili, namba 3 na namba 6, ambayo huyo James ambaye ndio mwenye eneo hilo, yeye alikuwa anafadhili hayo maduara matatu, yeye tayari mawili tayari yalishalipwa, lakini yale maduara mengine ambayo alikuwa hafadhili basi bado ni changamoto. Nadhani ndio wengi ambao wako eneo hili. Kitengo cha kwanza ni ulishaji chakula, yani wanachotumia. Ya pili matimba, unaona, na uendeshaji pia upo wa gharama za ulipwaji, yani unaona, na ni gharama ambazo zilikuwa zinatumika, na pia kufurisha, kufanyaje, yani ukumbuke miaka yote hiyo watu wanachimba, ni gharama kubwa. Tena hiyo ni gharama tu nimetaja kwa kuwa sina katibu wangu, ni zaidi ya hiyo 50 inayohitaji. Ila sasa tungekuwa na wataalamu wa kutusaidia kwamba pamoja na gharama mlizotumia na nguvu, ingebidi mkadiriwe mlipo kiasi fulani kila duara.
Huko mgogoro wa ardhi kati ya kijiji cha Mesaga pamoja na kijiji kile cha Majimoto. Pale Majimoto pia ameenda mwekezaji mmoja Mchina, amechukua ardhi ya wananchi, anachimba madini, hajawafidia wananchi. Ni shida tupu mahali pale. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusaidie.
Lakini kule katika eneo la Majimoto ambapo Mheshimiwa mbunge ameleta kero hapa, kulikuwa na familia ya Kahungwe iliyokuwa na leseni ndogo ndogo ambazo sasa tuko katika mchakato wa kuziunganisha ipatikane leseni moja kubwa ya kati. Lakini sasa kinachotokeza hapa, nimesikia kuna Mchina anachukua ardhi kiholela. Hiyo haikubaliki. Sheria na sera yetu hairuhusu mgeni kuja kuchukua ardhi ya Watanzania bila ridhaa yao. Kwa hiyo kinachohitajika hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba mimi na timu yangu tutafuatilia utaratibu unaotumika kupata hilo eneo na kufanya uchimbaji wa kati katika eneo la Majimoto. Sisi tulijipanga uchimbaji huo ufuate taratibu zote za kisheria, na mpaka ninavyoongea hapa kulikuwa na utaratibu wa kufidia watu wenye maduara. Kati ya maduara 40 ambayo yamegundulika hapo katika eneo hilo, maduara 31 yameshafanyiwa fidia na maduara 10 yaliyobaki yalikuwa yanafanyiwa tathmini. Lakini nimesikia habari ya changamoto ya ardhi inayotwaliwa kinyume na utaratibu. Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie tutalifuatia hilo, na kama kuna ujanja unaofanyika na kufanya kinyume na taratibu za sheria yetu tutachukua hatua stahiki. Tumekuja na maono ambayo tumeipa jina Vision 2030 ambayo inatambua madini kama ni maisha na madini ni utajiri. Na katika kutekeleza maono hayo, Mheshimiwa Rais ameanza kuingiza nchini mitambo ya kupima uwepo wa madini katika kila kona ya nchi yetu. Na katika mitambo ambayo imeshagawiwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtambo mmoja umewekwa hapa mkoani Mara na tayari upo kwa ajili ya wachimbaji wadogo waweze kufanyia utafiti, waweze kufanya uchimbaji wa uhakika. Naomba nitumie jukwaa lako Mheshimiwa Waziri Mkuu kumwagiza afisa madini wa mkoa huu kwamba ndani ya muda mfupi iwezekanavyo tulishawapa maelekezo katika kijiji kilichoko hapa jirani kinaitwa Park Nyakito, inaitwaje? Hivyo hivyo. Soko la madini lianzishwe mara moja ili wafanyabiashara wa madini waweze kuja hapa kwa wingi, wachochee kasi ya wachimbaji wadogo kuzalisha madini.